Dakika 90 za mchezo zimetamatika kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na hatimaye Young Africans wameweza tena kuwa wababe mbele ya Simba Sports Club, na hatimaye Fiston Kalala Mayele ameweza kutetema mara mbili katika siku hii ya leo. Unaweza ukajiuliza ni jinsi gani ambavyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini kubwa kila mmoja alitamani kuona itakuwaje, lakini mashabiki ni kama vile wanatoka wakiwa kinyonge sana. Kila mmoja hakutegemea hiki ambacho kimetokea. Wacha tuone itakuwaje, tuweze kupiga story na mashabiki ambao wao ndio wenye timu yao, wao ndio ambao wana mengi ya kuzungumza baada ya matokeo haya. Tuambie ni kipi ambacho haswa kimewasibu katika siku hii ya leo. Bana bro, mambo vipi?
Fresh.
Kwanza pole kwa matokeo.
Ah, kawaida tu.
Sawa, unadhani wapi ambapo leo Simba alifeli katika mchezo huu dhidi ya Young Africans?
Simba hajafeli.
Yes.
Refa ndo katutoa mchezoni.
Yeah.
Refa katutoa mchezoni mapema sana, kipindi cha kwanza refa katutoa mchezoni sana yani. Sizungumzi mengi.
Yeah.
Poa, inatosha.
Okay, sawa, ngoja hapo tuzungumze. Ukiangalia wapinzani wako, performance ambayo wameonyesha, unawazungumzaje kuelekea sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Performance yao ya kawaida tu. Ila credit zote nampa refa. Refa ndo bingwa.
Okay, vipi performance ya Mzungu unazungumziaje sasa baada ya kuingia, tukutegemea labda hichi ambacho alikionyesha?
Ah, mzungu kacheza. Mpira si tumecheza, mzungu kacheza dakika ngapi? Mzungu kacheza. Anyway, tutakutana kwenye ligi.
Sasa, okay. Okay, hapo hapo tumalizie. Unadhani mwalimu afanye wapi marekebisho sasa kuelekea?
Sisi toka anapocheza Eli sasa tujawahi kushinda. Wanampa vitisho refa, afu refa anakuja kuharibu uwanjani.
Kwa ni kama vile sasa
Sisi yule refa yule tunaishi naye.
kwa refa amechangia matokeo haya leo.
Inatosha.
Pole sana bro.
Inatosha, inatosha.
Pole sana bro. Inakuwaje bro?
Poa, kwema.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Unadhani wapi ambapo mlifeli leo?
Refari bwana katua. Si umeona wewe mwenyewe game tumecheza, refari wale nani hivi wanatua wanu refari. Ili sasa hatujawahi kushinda. Anatuumiza kila mwaka yule. Ila haina shida.
Sawa, hapo hapo tunakaje bro? Naona ulichora jina la Sako kabisa. Kwanza pole.
Asante, ni moja ya mchezo lakini.
Naona mpaka sauti haitoki. Pole sana, pole sana. Pole sana mzee. Bana, hao ni mashabiki wa Simba ambao tunaendelea kuzungumza nao hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kujua ni jinsi gani ambavyo wanazungumzia mchezo huu wa ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Na matokeo ni kwamba Yanga ameweza tena kuibuka babe katika mchezo huu na huenda kama kitu ambacho mashabiki kimewauma zaidi huenda ni Fiston Mayele kuweza kutetema mara mbili katika lango la wapinzani zao. Acha tuendelee kupiga stori na mashabiki ambao wanaendelea kupita hapa, tujue wanajisikiaje, lakini baada ya matokeo haya vipi kikosi chao kuelekea sasa katika ligi yenyewe ambayo ndio kikubwa ambacho kinasubiriwa haswa na mashabiki wa Simba Sports Club. Bana, mambo vipi? Uko fresh? Niambie mzee.
Hawa wametuzidi uchawi. Umeelewa vizuri? Mgari wao hapo.
Angalia kamera, angalia kamera.
Sikiliza. Mgari wao si unaona ule pale? Wamekuja na daladala. Nielewe vizuri, wamekuja na nini? Na daladala. Wamepitia mlango wa nyuma. Wanatuzidi uchawi. Alafu
Pole sana mzee.
Asante sana.
Tunaona bana kuna brother analia hapa, ngoja tupige naye bro. Bro, vipi?
Safi mjomba.
Pole pole pole.
Asante sana.
Pole sana. Pole kwanza, usilie, ndo matokeo, ndo matokeo.
Asante sana, asante sana. Mjomba, refa ndo katubeba.
Fanyaje? Refa amefanyaje?
Refa kazingua.
Okay.
Mjomba, yani mpira tumecheza fresh.
Wachezaji wamecheza vizuri.
Wachezaji wamecheza mpira lakini refa mechi imemshinda. Kwa hiyo baada ya kuchezesha haki anacheza mjomba faulu kabisa, unaona mjomba hapo mtu anashika. Una nini sasa?
Offside anaacha yani.
Mpira tunaenda wapi? Mpira wetu bado mjomba, bado tuko nyuma. Shida sio kufungwa, nifungwe kihaki. Sio nafungwa alafu nadhulumiwa. Nijue lipi sasa? Kwa sababu huku unadhulumiwa.
Refa kazingua.
Yaani offside.
Lakini wanasema na nyinyi pia hata Inonga naye alitakiwa apate kadi nyekundu kipindi cha kwanza.
Hapana, kosa lake ni nini?
Kwa lipi?
Kosa lake ni nini?
Kwa ile faulu mbaya aliyocheza.
Wakati yeye ndo alipigwa ngumi.
Hapana, no.
Yeye ndo kapigwa ngumi.
Alipigwa ngumi mjomba, hamna ngumi sawa, akacheza mbovu lakini ndo mpigwa ngumi.
Kachezewa na
Sasa ilitakiwa itoke nini pale?
Hii sio masumbu, huu ni mpira mjomba.
Ilitakiwa apewe nini pale?
Mjomba, mpe njano basi, muonye, muonye, na ukimwonya pande zote mbili, kwa sababu umechezewa faulu, unatakiwa umsikilize refa anasema,
Icheze faulu kama kawaida.
Okay, sawa.
unarushaje ngumi?
Tuendelee. Ukiachana na masuala ya referee, kiuwezo uwanjani, unazungumziaje Young Africans leo?
Tuko vizuri. Simba tuko vizuri.
Uwezo wetu tuko vizuri. Yanga sio timu ya kubeza.
Simba tuko vizuri.
Ah no, Yanga sio timu ya kubeza. Ila Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inajua mpira kiasi ambacho huwezi kuilinganisha na Yanga hata mara moja. Ndio maana wanatumia kubeba. Angekuwa sio kubeba, mjomba, ile timu wasingetufunga hata goli moja. Huo ndio ukweli.
Unamzungumziaje Aziz Ki?
Aziz Ki ni mchezaji lakini wa kawaida.
Wa kawaida mchezaji, lakini wa kawaida.
Kwa Simba hawezi kutuambia chochote kuhusu Simba.
Ni wa kawaida.
Kwa timu nyingine anaweza kawa ni mchezaji, lakini kwa kwetu hapana, kwa sababu sijaona alichokifanya kwamba amefanya kitu cha kushangaza labda kama alivyokuwa na msifu. No, amecheza mchezo wa kawaida kwa sababu amekutana na timu kubwa ambayo na watu wanaojua zaidi yake. Ya mjomba.
Sawa, hapo hapo Unamzungumzaje Mzungu kwa mara ya pili tena anavaa jezi ya Simba tena katika mchezo mkubwa dhidi ya Young Africans katika kipindi ambacho amecheza, unamzungumziaje?
Ya mzungu ni mchezaji mzuri ila nafasi, kwa sababu mzungu kumbune kakutana na timu pinzani. Sawa sawa mjomba. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mzungu kwamba hajui au anajua, kwa sababu mpira anaopewa anautumia vizuri. Ikitokea amecheza vibaya, kila mchezaji anakosea, hakuna mkamilifu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana mjomba.
Sema tuzungumze kidogo basi. Huwezi. Pole kwanza na matokeo.
Mimi
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Pole kwanza kwa matokeo.
Asante, ni kawaida tu.
Sawa, unazungumziaje sasa performance ya Simba siku hii ya leo?
Siku ya leo mimi mpira nimeona wamecheza vizuri, Simba yangu haijakosea, lakini tu ninachomlaumu mimi ni refari. Refari amebeba sana Yanga. Yaani kiukweli refari, mimi hata nikienda nyumbani namlaumu tu refari kwa sababu refari kabeba sana Yanga. Ila Simba timu yangu iko vizuri.
Sio mpira.
Mpira wa leo kiukweli na umlaumu
Alisasi sio refa, Kayoko sio refa. Na hii Arajiga.
Ngoja tumsikilize mzee, ana lake la moyoni.
refari.
Maana aliyotuangusha ni refari.
Tuambie mzee.
Refari tu.
Kwa ujumla Simba ya saizi iko vizuri. Yaani tuache masiala kabisa. Simba saizi wako vizuri. Marefari ndio wanaovuruga. Saizi ukiangalia hali sasa mwanzo sasa alikuwa mzuri, Kayoko alikuwa mzuri, Arajiga alikuwa vizuri, lakini saizi wote wana tunaweza tukasema sijui bahasha zinazidi kutembea sijui. Lakini kwa Yanga ile
Lakini sasa tuachane masuala refa. Mwamuzi naye ni binadamu. Kwa magoli ambayo umefungwa, unayazungumziaje na ukakasi wowote?
ni magoli mazuri.
Mazuri.
Magoli mazuri kama lile goli la pili, mabeki wakategea. Unaona, wakajua Mayele kashazidi. Kumbe usipende sana kumtegemea nani linesman. Linesman kaona ni offside lakini kamua kachia. Sasa kinachotegemea refa hajaiona. Linesman hujaweka nani? Kaka mpira kati, tumefungwa kihalali, kimpira tumecheza vizuri, ndio matokeo ya mpira.
Sawa, kwa maana matokeo haya vipi yanavunja mioyo ya kwenda kutetea taji lenu sasa la ubingwa ambalo mlipoteza msimu uliopita?
Hapana. Kwa ujumla mwaka huu kombe letu tunalirudisha. Sio la ligi tu, mpaka la Azam.
Ndio mmeanza kuachia moja moja.
Hiyo sio tatizo, ngao ya hisani. Hata Alifa kule alivyoanza kachukua ngao, kaja kwenye ligi katoa sare. Usione Yanga, hii Yanga bado kabisa.
Bado.
Sasa kabisa.
Shukrani sana bro.
Unapoa.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.